Poa? Mmejaa. Hivi mmekuja kufanyaje hapa? Kuja kucheka? Mko serious kabisa. Bwana, sijajitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Sabato Peter. Nina miaka 20 na naishi mwenyewe, nimepanga. Ni handsome boy. Lengo la kuongea yote natafuta kabati la nguo. Bwana, leo ni siku yangu muhimu sana kwa sababu hapa ndani yupo Mama Sabato. Wangapi wanamjua? Mama Sabato? Mama Sabato? Yuko wapi Mama Sabato? Mama yupo? Ah, mama njoo. Huyu mama bwana sasa hivi anawalingishia mama wenzake eti mwanangu ni huyu.
Kaila
Bwana DJ, mbona
Kaila Kaya la patrona Gildas Sambwengengese.
unanivua kofia?
Mon ami Gaël Indoito.
Tayari DJ. Bwana, huyu ndio Mama Sabato. Kwa sababu alikuwa makofi kwake. Sio kazi ndogo kuzaa mtoto, unategemea awe mtoto mwema, anakuwa kituko. Yaani mtoto ni kituko. Huyu ndio mamangu sasa hivi anawalingishia mama wenzake. Hahudhurii sasa hivi hata kwenye vikoba. Eti mwanangu ni blandi, siwezi kuja, ni requestieni. Haendi. Jamani, nimefurahi kwa mama ukakae. Ukakae yule Mama Sabato. Jamani, hapa kuna wasomi, si ndio? Wasomi mpo. Nyie someni tu. Someni sana. Lakini Nyamhongolo ndio suluhisho la maisha yako. Wewe soma kadri uwezavyo. Pale tuna upungufu wa makonda. Soma. Soma hivyo hivyo. Si mnanielewa? Na huyo mama mimi nimemsumbua sana kipindi changu cha kusoma. Nakumbuka darasani, hii true story. True story kabisa. Kuna hiyo siku nimefukuzwa shule. Nilipofukuzwa shule nikaambiwa mlete mama yako mzazi. Nikaenda nikamchukua nikampeleka shule. Si akili gani zile? Yaani nimempeleka shule, alafu nikamtoroka pale pale shule. Nikamwacha shule. Mimi nikatoroka nikarudi nyumbani. Sikurudi nyumbani, kwa wanaokaa Maina kuna mtaa fulani unaitwa Pata Mahitaji, ni Bugalika hivi. Kuna mawe mengi, kuna nyumba ilikuwa inakaa kule. Nikafika eti nikaingia chini ya godoro. Yaani godoro halina kitanda, eti nikaingia chini eti wasinione. Walikuja wakanibeba wakanipeleka shule. Nimemsumbua sana mpaka leo, namshukuru sana, ameweza kulea hichi kituko mpaka leo mnakiona. Na bado mpaka leo ni msumbufu. Au sio bwana? Blaza, sikujui unijui, lakini unasumbuliwa na mapenzi.